Kwanza kwa kipekee naomba nawashukuru waandishi kwa kukutana tena baada ya kazi kubwa tuliyofanya ndani ya msimu huu. Tulipokuwa tunahubiri timu kubwa inavyofanya mambo makubwa, mmeona kwa vitendo. Niliwaahidi kuwa msimu huu tutafanya maajabu, tutachukua vikombe vyote vitatu, tumechukua vikombe vitatu, tumeenda fainali. Kwa kazi kubwa. Na kama mnafanya review za hizi interview, niliwaambia kabisa, kama mnakumbuka, niliwaambia kuna watu ni mabepari. Mabepari duniani kazi yao ni kubwa, ni kuwaumiza watu wadogo wadogo. Na niliwaambia watu wajiandae kisaikolojia kwa kuna vitu vitatokea ambao sisi kama taifa na kama nchi na kama klabu na klabu zingine watapata changamoto. Lakini changamoto kubwa ambayo mimi naiona, umesema profesa manager Nabii ameondoka, amefanya kazi yake kubwa ambayo ametukuka, na hakuna kocha yoyote ambaye amekuja katika ardhi ya Tanzania amefanya mambo makubwa kama Profesa Manager Nabii ambaye ameondoka. Lakini kwa kipekee ukiniambia thank you zimezidi kwa Yanga, sio kweli. Thank you zimezidi sana. Wameanza Azamu, wanafuata Madunduka, alafu kidogo ndio wanafuata sisi, si ndio? Sisi Nabi kama Nabi sisi hajaondoka Yanga kama tumeshindana. Nabi amemaliza mkataba wake, lakini Nabi ameshafika ile inaitwa final touch, ya touch yake mwisho kashamaliza. Kashafanya kila kitu katika ardhi ya Tanzania. Ameenda kutafuta changamoto mpya. Ndio maana hata kuta ujumbe wake katika Instagram ambaye amesema mimi nimeondoka Yanga kutafuta changamoto mpya, lakini sienda kutafuta pesa. Lakini nataka nikwambie, hem tu hapa tufanye mjadala ambao utasaidia Tanzania. Yanga ameondoka Nabi, lakini Nabi amekaa Yanga karibia miaka miwili na miezi kama mitatu hivi, si ndio? Yanga ile ambayo imeshatengeneza chemistry ambayo hata wewe Isike au Mavala ukaamua ukawa kocha wa Yanga kwa chemistry ile, Yanga anaweza kawa bingwa ligi kuu hata miaka 10 kwa sababu wachezaji wako na chemistry. Lakini ujiulize upande wa pili, Simba alipokuja Robertinho alikuja akasema kuna wachezaji akawa watatu, kama unakumbuka, si ndio? Alimkataa Watara, akamkataa Chama, akakataa kila wachezaji, akasema hili Simba iweze kuwa vizuri, walipe nafasi nisajili wachezaji msimu unaokuja. Sio, umeelewa? Kwa Simba wanaenda kutengeneza upya msingi wao ambao utasimamiwa nani? Na Robertinho, kwa mujibu wa maelezo ya Robertinho. Lakini Azam wamefukuza wote, yani wafukuza makocha wote na wachezaji wamefukuza. Kwa kocha ambaye atakuja ataanza na falsafa zake mpya na wachezaji ambao atahitaji wapya. Kwa timu ambao zinaanza upya na za kuziombea ni Simba pamoja na Azam. Lakini Yanga ambayo ni chemistry leo wanafahamu kabisa Shabani Juma akikaa pale, Faidi Musa mpira anakaa pale, leo Banga akaa pale, Shwaboy anakaa pale, kwa sababu wao wameshakuwa kwa sehemu moja, washatengeneza chemistry na washapata matokeo. Hata kocha kwa wewe Isiki kwa Yanga ile inacheza mashindano ya kabingwa inakuwa bingwa ligi kuu Tanzania bara tena kwa na unbeaten, kwa sababu wachezaji wana chemistry. Sisi kama Yanga ambao tunasema tatizo kubwa ambao sisi kama mimi ukiniambia mwalimu Yanga akiondoka nani nitaumia, nakwambia kabisa, akiondoka Ghalib GSM, akiondoka Engineer Said, kwa sababu Ghalib anatoa mapesa zake, lakini kuna mtu anaitwa master plan ambaye ni Engineer Said, ambaye huyo ndo amemleta Nabi. Nabi amekaa Mereki siku 78, si umeelewa? Huyo Nabi amekaa Ismailia siku 22 katika kazi zake, lakini engineer akasema huyu mtu ana kitu, anatufikisha mbali, kaa hapa Yanga tengeneza. Kwa akiondoka leo engineer au Ghalib, mimi nitaweza kuweka kilio, nitaweka majonzi, naweza nikakaa kabisa hata matanga kulia kwa Yanga yangu inapotea. Lakini hao wanaume wapo, na hao wanaume sasa ndio wanaenda kufanya balaa. Wewe unamjua Filipi Kizumbi wewe? Filipi Kizumbi mechi ya Yanga ya TP Mazembe, hakuna winga ambaye amepiga mashuti 40 katika mashindano kabingwa na shirikisho zaidi ya Filipi Kizumbi. Tena mechi ya Yanga TP Mazembe, huyo mwanaume ndo anachukua pembeni. Si unaona ambaye anatengeneza timu. Lakini hapa kuna mtu anaitwa Makabi Lelepo kutoka Al Hilal mwenye magoli 5 anaenda kuchukua winga. Jenga hiyo chemistry. Yaani Yanga hii tumeisumbua barani Afrika na dunia, lakini sasa tunaenda kuongeza watu. Hata kocha kwa wewe Isike, hata pasiwe kwa na kocha pale. Kwa Yanga wachezaji tu, chukua jezi, chukua jezi, watu wanachukua ubingwa. Sisi tuna furaha kwa sababu tunasema tumemleta Nabi katika ardhi ya Tanzania. Amefanya mambo makubwa sana ambayo nyinyi wa Tanzania mnafahamu. Kuna wachezaji ambao amevumbua vipaji. Leo Clement Mzize leo anaondoka, tunaona kama ni fahari ya Tanzania. Ni kazi kubwa ambayo amefanya Professor Manager Nabi. Nabi kazi yake kila nchi au kila timu anaenda kufundisha, ni lazima atakuwa anakuza kijana mmoja kutoka under 20. Hiyo ndio falsafa yake. Angalia kwa FC Lupopo, alikuwa ni Ismailia, alikuwa Elimeleki, alikuwa na Yanga. Kwa leo Nabi amemshape leo Dennis Nkane ameonekana winga hatari. Leo Nabi amemshape leo Baka. Dunia uko wanagombana si Mamelodi si nani, wanagombana wanamtaka Baka. Hiyo ni kazi ya Nabi.
Sisi kama taifa, kama nchi, tunaweza tukaathirika kwa sababu kocha ambaye anatengeneza vijana na usudi vijana ameondoka. Lakini sisi kama Yanga, sisi hatuna pengo lolote. Pengo itakuwa kubwa akiondoka Garibu. Pengo itakuwa kubwa ataondoka Engineer Said. Pengo itakuwa kubwa ambao ataondoka ukasikia makamu mjanja Halafat anaondoka hivi. Sisi kama taifa na kama nchi lazima tupate pengo. Lakini Nabi aondoke, sio aondoke nani? Kama engineer yupo. Hii ligi kuu tutachukua mpaka mchoke.
Sasa mwalimu, umekuja kwenye mjadala mzuri kwamba klabu ya Yanga imeondokana na kocha bora, kocha bora sio issue. Na umesema kuondoka viongozi wa juu ndio kitatetemeka. Ukiangalia Nabi ndio alikuwa na hii project mpaka sasa. Anaondoka Nabi, lakini sio hivyo tu, wanatajwa watu wengi wameondoka klabu ya Yanga, Jumaa Shabani, yani Kibangala MVP wa msimu uliopita, lakini jina kubwa Fiston Kalala Mayele mpaka sasa apokee simu za viongozi. Kwa haraka hii ya mwaka mmoja na nusu, miaka miwili, timu inasambaratika 80%. Unakuwaje na kiburi cha kusema kwamba Yanga bado itaendelea kutawala? Maana yake ule utawale mpira wa Afrika lazima uwe na timu bora. Unaweza kuwa na timu ya kushinda ndani, lakini huna timu ya kushinda nje. Huoni kama Yanga inakwenda kuanguka kwa kiwango kikubwa, kama sio inakwenda kuteremka kwa kiwango kikubwa?
Kwanza umezungumza jambo zuri sana. Ukisema mtu apokee simu wakati ana mkataba mpaka mwaka 2024, kwa maana yake hilo nao ni tatizo. Kwa maana yake sio apokee simu. Hiyo ni mchezaji kwa national team, hawezi sasa hivi kumpigia mtu mwenye majukumu ya kimataifa ukampigia simu. Viongozi wa Yanga wako very smart. Hawezi kufanya hivyo vitu ambavyo unavyosema. Lakini ukisema Fiston Kalala Mayele, nyie si ndio mnamkataa niwaambie. Kipindi kile mimi nasema hivi, duniani kuna masteka wawili ambao nimesema kuna Haaland na Fiston Kalala Mayele. Nyie mkawa mnafanisha na Peter Shalulile. So nyie leo mnasema Mayele ndio steka bora barani Afrika anataka kuondoka. Kwa nyie maana yake muda mwingine natakiwa mkubaliane na mimi ninachokwambia. Sasa ninachokwambia sasa, Mayele ni steka bora ndio barani Afrika. Ana goli 7 kombe la shirikisho, ana magoli 7 kabingwa, ana magoli 17 ligi kuu Tanzania bara. Si ndivyo? Lakini nataka nikwambie Mayele hata akiondoka leo mko mnajua Mayele kuna steka ambao tunaenda kumleta. Hakika nakwambia steka ambao tunamleta, hatumleti katika hizi ardhi ya Afrika. Huyu atakuja katika sayari nyingine ambaye amefunga huko sehemu zote na ameshindikana, ndio tunaenda kumleta. Kwa sababu Mayele anakuja hapa, nyie mko mjui kazi ya engineer.
Striker aliyeshindikana barani Afrika, dunia hii, Haaland manake nani?
Saya sio barani Afrika, sio duniani. Dunia unaona dunia.
Sema striker ni Haaland kwenye klabu bingwa Shalulile, si ndio?
Sikia basi, sikia basi, sikia basi.
Ndo ana goli 5 shirikisho Mayele. Twende taratibu mpaka tupate suluhisho leo. Mayele ni pigo sio pigo ukiondoa klabu ya Yanga kwa sasa, kwa Yanga kwa hii ambayo ukiondoa Mayele, nani ambaye ni striker nambari 1 anaweza kuchukua viatu vyake? Huyo Lilepo unazungumza kama atakuja atafanikiwa, lakini Mayele ana kitu mkononi.
Kwanza umezungumza jambo zuri. Nilisema steka huyu hatoki katika sayari, si ndivyo? Dunia ni sayari ya tatu, sawa? Dunia ni sayari. Kwa hiyo huyu anatoka kwenye sayari zingine, ni Neptune au Pluto. Anatoka huko anakuja kufanya kazi. Umesema Mayele ana kitu, ameonyesha kitu, si ndivyo? Na mimi nimesema huyu Mayele ana kitu kweli, ameonyesha kitu. Nani aliyemleta? Aliyemleta ni engineer Said. Sasa huyo engineer ambaye amemleta ndo analeta hao watu wengine ambao wameshindikana. Leo kuna mtu asemjua hapa Afrika Kizumbi kazi yake. Leo kuna mtu asemjua Makabi Lilepo, hata kama akija katika ardhi ya Tanzania hakifeli, lakini kazi yake national team ya Kongo anaitwa. National nani Al Ahly anamhitaji, Mamelodi anamhitaji, lakini Yanga anamleta. Kuna kufeli, lakini kuna mtu unajua nini talent yake. Hao unakwambia wameletwa, wameshindikana barani Afrika na duniani. Kwa hizo ndio winga ambazo ninakwambia na striker ambayo tunamleta. Sio sayari hii ambayo unafahamu wewe ndugu yangu Isike. Anakuja katika sayari nyingine, anatoka sayari ya Pluto. Huyo kashindikana. Haaland mchumba.
Kashindikana kabisa. Haya ni chumba.
Haaland mchumba aingia mara 10.
Miquissone na Chama waliondoka Simba ila mafanikio kama hivi. Sasa hivi Nabi hayupo, Mayele inasemekana hayupo, Bangala na wengineo. Hauoni kama Yanga inakwenda kuanza upya kwenye mashindano ya kimataifa? Ndani inaweza kupambana, lakini kimataifa inakuwaje?
Kwanza umezungumza vizuri sana. Umezungumza issue ya Simba, si ndivyo? Changamoto nataka nirudie tena. Nataka hii ni elimu kwa mashabiki wa Simba hususani na Makona Maduruka. Narudia tena. Simba ya mwaka 2018 kama mnakumbuka. Msingi wa Simba 2018 tunaita uti wa mgongo. Msingi wa Simba. Skepade ya Simba hii hapa ilikopo ni moja. Walichukua Azam wachezaji 6 kama mnakumbuka. Nilisema walimchukua Manula, walimchukua Kapombe, walimchukua Estanyoni, wakamchukua John Bocco. Ile ndio ikawa kama skeleton ya msingi wa nini wa Simba. Umeelewa? Baada ya ile skeleton ya msingi wa Simba, Simba wakafanya vizuri zaidi. Simba alipoondoka, kosa kubwa la Simba ambao alifanya, alipoondoka Miquissone na Chama, wakashindwa kufanya kutafuta wachezaji kufanya replacement, wakaenda kutafuta wachezaji wadogo wadogo. Kwa sisi Yanga tunatoa wachezaji Brother, tunatoa wachezaji ambao unaona nyewe mastaa. Tunaleta wachezaji wakubwa. Kosa la Simba walienda kutafuta wachezaji, ametoka Miquissone, ametoka Chama, wakaenda kumtafuta mtu anaitwa Sako. Tumeelewa? Ametoka Taddeo Lwanga, aenda kutafuta mtu anaitwa Sawadogo. Tumeona hiyo quality. Kwa matatizo ya Simba msingi wao mkubwa kudondoka kwao, sio kuondoka kwa Chama, sio kuondoka Miquissone. Tatizo la Simba ni bajeti yao. Wanaenda kumsajili Dejan Mzungu ambaye ametoka Kagere. Umeona hiyo quality? Kwa tatizo la Simba miaka yote na itaendelea kuteseka. Sio tatizo la Simba maanake nini? Ni bajeti. Tatizo la Yanga sio bajeti. Nimekwambia kuna barani Afrika kuna winga gani kama Makabe Lepo? Barani Afrika sasa hivi niambie, mtu gani anatumia mguu wa kushoto kama Filipi Kizumbu ambaye anamzidi? Yaani kwa akili, talent, kwa akili na vitu, nani anamzidi? Kwa hao Yanga ndio wanawaleta. Sasa jenga picha Yanga jinsi inavyoenda kujitengeneza upya na Simba jinsi ilivyo. Tatizo la Simba na Yanga tofauti. Simba tatizo lao ni maskini, Yanga ni matajiri.
Lakini wanaondokewa na wachezaji wengi na viongo na benchi la ufundi.
Nani umeondoka?
Huoni athari za ndani?
Kaka.
Anatajwa Bangala, za ndani Juma Shabani, Joyce Lomalisa, anatajwa mpaka kocha wa fitness, ndio?
Yes.
Kama Yanga hii ndani ya mwaka msimu mmoja ndio na watu karibu 6 hadi 7, my friend.
Isike.
Mwalimu, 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 maliza ndugu yangu, tuondoke.
Ndugu yangu, Isike. Ngoja kwanza. Hapa tunamalizia na hii tusaidiane kwa watu wote. Hiki ni kipindi cha tetesi. Tetesi manake inaweza nikawa kweli na sio kweli.
Kweli.
Nyie waandishi mnafanya kazi kubwa mno ndugu zangu. Naambia kweli mnafanya kazi kubwa mno. Lakini kazi kubwa ambao sisi mashabiki ambao mashabiki wako wengi, sio?
Lakini
Tetesi always inaweza ikawa kweli sio kweli. Leo hapa Simba mpaka Simba sema wachezaji Simba ambao nyinyi mmewasema huyu Simba na Simba na Simba washafika 20. Je, Simba atasajili au 20?
hapana, sio.
Sio kweli, sio hivyo? Mpaka sasa hivi mmezungumza wachezaji ambao wanaondoka Yanga karibia 8. Je, mwisho wa msimu wataondoka au 8? Sio kweli? Kwa hawa mashabiki ambao tunawalisha, kuwa lazima ambiwe akiza kuambia changanya za kwa unaambiwa sio ondoka Lomalisa, sio ondoka Bangala. Hapa hizi ni tetesi tu.
Na mahela nabaki kumbe.
Na
Tetesi tu au sio?
bado ipo sana.
Asante.
Karibu.